Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali Ina maana gani?
duniani.
Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo.
Siku ile ya Pentekoste ilipofika, mitume nao waamini walikusanyika pamoja katika nyumba walimokuwa wamekaa.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo.
Mara uvumi wa upepo ukasikika, ndimi za moto zikawashukia, wakawa wamejazwa na Roho Mtakatifu na kusema lugha nyingi.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo.
Unganisha viumbe vyote. Ujuma maana ya kila sauti, haleluya. Ujuma maana ya kila sauti, haleluya. Pendo lake Mungu limekwisha kumiminwa. Pendo lamiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tulopewa sisi, haleluya. Na Roho Mtakatifu tulopewa sisi, haleluya. Roho Mtakatifu wa mapaji uje kwetu, mwenye hekima na shauri, elimu, ibada, uchaji, upendo na moto wawashwa, haleluya. Uchaji, upendo na moto wawashwa, haleluya. Tuimbe wote leo, haleluya, haleluya. Furaha Roho Mtakatifu katushukia. Imbeni sifuni Roho Mtakatifu, haleluya. Imbeni sifuni Roho Mtakatifu, haleluya.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila Shangaza jambo hili.
Siku ile ya Pentekoste ilipofika, mitume nao waamini walikusanyika pamoja katika nyumba walipokuwa wamekaa.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wale wa Galilaya, nasi ni wa makabila na kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hili. Wale wa Galilaya, nasi ni wa makabila na kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hili.
Uvumi wa upepo ukasikika, ndimi za moto zikawashukia. Wakawa wamejazwa na Roho Mtakatifu na kusema lugha nyingi.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wale wa Galilaya, nasi ni wa makabila na kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hili. Wale wa Galilaya, nasi ni wa makabila na kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hili.
Cha uzima moto, pendo mpako wa rohoni. Toa vipaji saba, toa vipaji saba, na kitole chake Mungu, na kitole chake Mungu, mwahidiwa naye Baba, mwahidiwa naye Baba, na msemesha ndimi zetu. Tia nuru akilini, tia nuru akilini, na upendo mioyoni, na upendo mioyoni. Tegemeza miili yetu, tegemeza miili yetu kwa imara ya kudumu. Ufukuze mashetani, ufukuze mashetani, na amani tupe hii, na amani tupe hii, hivyo uwe kiongozi, hivyo uwe kiongozi, tuepuke ovu lote. Umjulishe kwetu Baba, umjulishe kwetu Baba, tukamjue pia Mwana, tukamjue pia Mwana, tukakusadiki wewe, tukakusadiki wewe, Roho utokaye kwao. Atukuzwe Mungu Baba, atukuzwe Mungu Baba, na Mwanawe mfufuka, Mwanawe mfufuka, pia Roho Mtakatifu, pia Roho Mtakatifu, kwa milele na milele.
Mwambieni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Pigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wake. Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Mwambieni Mungu,
matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Mwambieni Mungu,
matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Nchi yote itakusujudu,
Kama nini, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Mwambieni Mungu,
matendo yako yanatisha kama nini, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Huko ndiko tulikofurahia, tawala milele na
atawala kwa uweza wake.
Njoni,
njoni sikieni, ninyi wenye kumcha, nami nitatangaza aliyonitenda, na ahimidiwe sana Mungu mkuu.
Mwambieni Mungu,
matendo yako yanatisha kama nini, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Mwambieni Mungu,
matendo yako yanatisha kama nini. Tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali Ina maana gani?
duniani.
Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Siku ile ya Pentekoste ilipofika, mitume nao waamini walikusanyika pamoja katika nyumba walimokuwa wamekaa.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali
duniani.
Ina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi
Sikika, ndimi za moto zikawashukia, wakawa wamejazwa na Roho Mtakatifu na kusema lugha nyingi.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wao ni wa Galilaya, nasi ni wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali.
Duniani
Lina maana gani? Linashangaza.